Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Bingwa kombe la tatu sasa, kombe la ligi leo tumemaliza kombe la kazi. Ni safari ambayo ilikuwa ni sana na kufikisha tamati ya msimu wa ligi wa Tanzania kwa kuchukua makombe yote makubwa, na hii inadhihirisha ukubwa na ubora wa klabu ambayo ilikuwa imejiandaa kwa mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu.
Labda hii ina maana gani sasa kwenu wanachama pamoja na mashabiki wa Young Africans?
Kwanza ni zawadi ambayo sisi wanachama tumepokea kutoka kwa ambao walikuwa wadhamini wetu wakubwa, GSM, kwa kazi kubwa walioifanya katika uwekezaji wa timu yetu, na leo tunaona matunda, na haikuwa kazi rahisi. Kuna wachezaji wamechukuliwa maeneo mbalimbali wanacheza kwenye timu yetu, na tumetoa wachezaji wengine kwenye vilabu vikubwa barani Afrika vyenye majina makubwa, na hatuchukui kwa azima, tunawanunua wengine, tunavunja mikataba, lakini leo unaweza kuona matunda ambayo yameonekana kwa makombe yote matatu. Na kikubwa sasa, baada ya kufunga msimu kwa makombe yote matatu na kudhihirisha ubora wetu wa msimu mzima wa ligi, na ligi ilikuwa ndefu hii ya Azam pamoja na hatimaye tumebeba yote makombe. Sasa kilichopo mbele yetu ni kujipanga mashindano ya kimataifa. Na unajua tumekuwa mabingwa wa Azam, tumekuwa mabingwa wa ligi kuu, tulipata tushiriki makombe yote, kwa maana kombe la shirikisho kama mabingwa wa Azam, lakini pia tushiriki kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo kwa sababu tumepata nafasi zote, sisi tutaenda ligi na klabu bingwa, hatuendi kwa kubebwa, tunaenda kwa nafasi yetu wenyewe, tumejipeleka kwa nafasi yetu. Sasa wengine ndio tuna sababu nafasi zipo nne, watakwenda wengine kwa hizo nafasi ambazo zimetokea, lakini Yanga kama Yanga, na tunaenda klabu bingwa, hatuendi kushiriki, tunaenda kushindana. Na unaweza kuona tumekuwa na wachezaji wazuri sana, na tunatarajia kusajili wachezaji ambao ni level ya kimataifa kwa ajili ya kuleta ushindani mkubwa na vilabu vikubwa Afrika kama Al Ahly, Zamalek, lakini pia Raja Casablanca, Mamelodi Sundowns. Ndio tumejipanga huko sasa hivi, sababu ligi yote tumeshamaliza na kilichotumwa na wanachama, tulichowatuma wachezaji wetu wamekitimiza kwa ngwe hii ya kwanza.
Wanasema Young Africans sasa hivi watu wananenepa tu, wanajiachia.
Ukitaka kuwa na stress uwe nje ya Yanga, lakini ukitaka kufurahia maisha ya Watanzania na hata ile life expectancy ya Watanzania sasa itaongezeka kama uko Yanga. Kwa hiyo ni swala zima la ni furaha tu, kama ambavyo umeweza kuona hapa watu wa Arusha wamefurahia kama walivyofurahia watu wa Mbeya, lakini pia kama walivyofurahia wa Dar es Salaam, lakini kama walivyofurahia wa Tanzania kwa ujumla. Ni kwamba ni mwendo wa furaha. Na sasa makombe yote tutakwenda zaidi ya miaka 5 ni kuchukua tu makombe. Kwa hiyo wale ambao wanafikiria kwamba tumebahatisha mwaka huu, na ukiona kwamba hatujabahatisha, tumebeba kombe ngao ya jamii, tumebeba kombe la ligi, tumebeba ngao tumebeba kombe la Azam. Tunakwenda kukutana na mtani tena kwenye ngao ya jamii. Tuna kufunguzi wa ligi. Salamu ajiandae, kipigo kiko pale pale. Wanasema wamesajili, tukutane kwenye ufunguzi wa ligi.
Sawa, asante.
Yes.
Sawa.